Ni kweli nimeanza kuproduce mwanzoni mwa miaka ya 90. Sijui kama nimeongea Kiswahili sawa, ni mwanzoni mwa miaka ya 90 au mwanzoni mwa 90.
Mwanzoni mwa miaka 90.
Studio Mawingu, facilitator alinunua vyombo vyote vya studio. Mimi nimefanya kazi chini yake, kaka yangu, bosi wangu, kiongozi wangu Joseph Kusaga. Yeye alienda Marekani na aleta vitu vyote kutoka Marekani. Nadhani it was the first fully MIDI digital studio kwa Tanzania miaka ya mwanzoni mwa 90.
Okay. Na kwa maana hiyo yeye studio ilikuwa ni ya Mawingu, kwa vifaa vyote vilikuwa chini ya Kusaga na havikuwa vyako, ama mlikuwa mnafanya partnership ya vipi hapo?
No. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwa Kusaga na nimeishi Kusaga. Yani we are like brothers, pamoja na kufanya kazi, lakini mimi nimeishi kama ndugu, nimeishi kwake, nimekaa almost 7 years. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kama ndani ya familia. Lakini vyombo vilinunuliwa na Kusaga, studio ilianzishwa na Kusaga. Mimi ni kama mtu ambaye mmoja aliyechangia mawazo, lakini tulivyoenda baadaye Kusaga akaja akafungua redio, alafu baadaye akaja akafungua. Lakini hapa katikati kulikuwa na vitu vingi, clubs zilikuwa ni nyingi, na mimi nimepiga disco la cloud kuanzia Proside, Flow, Bahari Beach, La Taverna, yani sehemu nyingi, yani ndio my teenage age yangu yote nimeishi hapo.
Okay.
Entertainment was the life ambayo tulikuwa tunaishi kila siku. Yeye kama visionary, mimi mmoja wa watendaji wake.
Okay, safi sana. Hii ya kusema producers kama Master J pamoja na P Funk kipindi hicho, ina maana hawakuwa na hivi vifaa ukisema vya kisasa vya kwanza kuwa navyo wewe Tanzania.
Yeah. Sasa wakati mimi na Mawingu ina operate kama studio, P-Funk alikuwa hajafungua studio yake Bongo Records bado, na walikuwa bado hawajaanza hiyo biashara ya studio.
Okay.
Wao wamekuja kuanza baadaye.
Oh, kwa P Funk pamoja na Master J Studios zilikuwa bado hazijaanza.
Yes.
Okay. Na ilichukua muda gani wao kuanza, na mlihusika kwenye namna moja ama nyingine kuwashauri au walikuja kuchukua maujanja kutoka kwenu?
Wote nimefanya nao kazi, lakini nimefanya kazi kwa karibu zaidi na Majani P-Funk, ambaye ndio kwa namna moja nyingine tuseme ndio kama alipelekea mimi kufahamiana na MJ. Lakini ukija ukiangalia MJ kama yeye aliwahi kufungua studio, alafu Bongo Records ikaja akafunguliwa baadaye. Lakini P-Funk kabla ya kuwa producer alikuwa ana ushawishi wa kutaka kujua mambo mengi ya muziki. Kwa mfano kama DJ, amepita kwenye mikono yangu, nimefanya naye kazi pamoja kwa kumwelekeza baadhi ya vitu, na alikuwa anaweza kuwa na kabla hajaanza production na kabla hajafungua Bongo Records alikuwa na ushawishi mkubwa sana wa muziki Majani. P-Funk ambaye alikuwa ni rapper, hapo alikuwa ni DJ vile vile, na walikuwa na group yao moja inaitwa No Name, yeye na akina Karabani na akina Simbani kama sikosei. Lakini katika kufungua studio nadhani MJ alitangulia, kwa sababu MJ alikuwa anasoma Uingereza. Kwa hiyo alivyorudi akaingia moja kwa moja kwenye shughuli za uzalishaji, shughuli za studio, rekodi na vitu vingine. Lakini P-Funk yeye alikuja kufungua studio baadaye. Lakini Mawingu ilikuwepo before MJ na ilikuwepo before Bongo Records.
Kwa nini Bonny Love jina lake alikukua kama hizi au maproducer wengine? Yaani hakutambulika sana kwenye kuproduce, alikuja kutambulika tu kama DJ Bonny Love, lakini sio producer kama ambavyo anatajwa P Funk pamoja na Master J.
Labda ni kwa sababu mimi nilikuwa ni DJ na Phil M na nilikuwa ni kabla ya kufanya production. Kwa hiyo production lazima ujue kuwa kuna kipindi fulani tumepitia, studio ilifunguliwa kwenye 90, 91. Tulifanya production nyingi sana pale. Alafu nyimbo zetu zikapata nafasi ya kupigwa sema redioni kwa sababu redio zilikuwa, yani ndio ilifunguliwa redio moja iliyokuja kufunguliwa mwaka 94, Radio 1. Kwa hiyo product zetu zilikuwa zinaenda kwa kusuasua kutokana na policy ya wao. Kwa na sisi baadaye Kusaga akawa na ndoto ya kwenda kufungua redio. Kwa hiyo tukawa, mimi excitement yangu ilikuwa sasa kwenda hewani zaidi kuliko kukaa kuna kuproduce. Lakini mimi nimeproduce, kuna nyimbo ambazo zilikuwa ni za wasanii wa kwangu na nilikuwa nafanya biashara vile vile, na natengeneza production ya watu wengine ambao walikuwa wanakuja kulipa studio na kuondoka na product zao. Kwa hiyo kwenye ile transition ya kutoka kwenye madisco kuja kuingia kwenye studio, alafu kuja kuingia kwenye redio, alafu redio ilikuwa inahitaji utaalamu, ilikuwa inahitaji dedication, ilikuwa inahitaji muda, na mimi nilikuwa ni mmoja kama wa watu ambao walikuwepo pale katika kiungo muhimu tuseme, mimi kama nitakuwa niko sahihi, lakini mimi nilikuwa tayari nimetundu production. Kwa hiyo nikaona ngoja nielekeze nguvu zangu kwenye redio, maana redio nayo ilikuwa inahitaji vitu vingi. Kwa mfano tulikuwa tunahitaji jingles za redio, kulikuwa nafanya production ya vipindi, kulikuwa na quality control. Kwa hiyo nikaondoka mimi kwenye studio. Alafu before kufungua redio mwaka 98, vifaa vya Mawingu Studio vilikuwa vyote wakati mimi na Kusaga tulikuwa tumeenda safari Marekani na tulikuja kufungua redio mwaka nayo mwishoni. Kwa tuliporudi tukakuta kule watu wameingia studio, wamevunja, wamechukua kila kitu.
Okay.
Tukaona sasa kwa vile nguvu tunaelekeza kwenye studio za redio, ngoja tusubiri kwanza. Tukaelekeza nguvu kwenye production ya studio. Nadhani ndio MJ, P Funk, wakina Mika Mwamba naye alikuwa ameshaingia naye kwenye game, walikuwa wameshashika kasi, lakini wao walikuwa wameshaanza ku accelerate kuanzia tuseme 90 katikati hapa, umeona, walikuwa wameshashika kasi kugeukia miaka ya 2009 2000, walikuwa ndio sasa wanakuja juu, na mimi nikawa niko tayari sasa, nimeshaingia kwenye uzalishaji wa maudhui ya redio zaidi. Kwa hiyo kwenye redio huku nikasema kama niseme nipumzike kusudi vitu viende vizuri, alafu baadaye nikaja nikaenda shule, alafu nilivyorudi nikaja nikafungua studio, na kwa baraka za Kusaga akaniambia you go on with Mawingu Studio, it's now yours. Umeona eh?
Lakini nimewahi kusikia makundi kama East Coast wakina Mwana FA walianzia kwako, ama ilikuwaje hapo zamani?
Sasa East Coast ilikuwa ni kama unit ilikuja baadaye, lakini kuna mtu kama Crazy GK nilifanya naye kazi, Mwana FA nilikuja kufanya naye kazi, lakini kazi zake huku kwenye 2000 wakina AY ambao ndio East Coast hao, AY na mwenzie Snare na mwingine, wao walikuwa ni kabla ya kuwa East Coast kama kujiunga kama team, walikuwa na kundi lao linaitwa SOG, umeelewa eh? Afu walikuwa wanajiita CBM, nadhani kuna wakati walikuwa wanajiita CBM, Check Bob Marley CBM Crew. Sasa wale mimi nimekaa nao Upanga, mimi nimekaa Upanga, Crazy GK amekaa Upanga, AY amekaa Upanga, Mwana FA amekaa Upanga. Kwa hiyo ni watu ambao ninafanya nao kazi kama wadogo zangu, lakini tuko nashirikiana kwa sababu tunaishi katika tumetoka sehemu ya mazingira mamoja.
Okay.
Ndio chanzo cha mimi kufanya nao kazi, lakini kwa kimsingi kama msema AY wao walifanya kazi zao na watu wengine, lakini kwa vile mimi nilikuwa nimeshika mpini kwenye redio, walivyokuwa wanakuja walikuwa wana nafasi mtu kama AY kupata interview, nyimbo zake pigwa, ka upendeleo fulani hivi kama kaundugu, na ambako nadhani sio kabaya.
Sawa sawa. Wasanii gani wengine ambao unaweza kutukumbusha walipita kwenye mikono yako kuanzia mwanzo kabisa na wakatoka wamekuwa wakubwa?
Hapa wengi sasa, nadhani wengine wamekuwa wakubwa mpaka sasa wameshaondoka, kwa sababu kuna watu ambao wameendelea na kuna watu wengine nadhani muda uliofika wakawa tayari wao wameona inatosha wakaretire. Lakini kwa group tu ambayo niseme sijui ni mashuhuri au ni maarufu, kuna group kama Kwanza Unit wameanza kwangu, albamu ya kwanza ya Kwanza Unit nimefanya mimi.
Okay.
Hard Blasters ni album ya kwanza nimefanya mimi. Mawingu Band, Oya Msela, Oya Msela, wa pili wakina Sindila kwa Marekani, wakina Bobu huko Moshi, wengine wakina Mshabaha kwa Australia, mimi niko wakina Liudi wapo, wakina yani hiyo Mawingu Band, alafu Dayang Mob, sijui kama hao wanafahamika sana kwa kipindi kile, lakini walikuwepo. Alafu baadaye nikaja nikawatoa watoto wa Temeke wanaitwa GWM, alafu baadaye nikaja nikawatoa Mwanzo Mob, just to mention the few. Alafu wengi individual wengi, Crazy GK, wengi, mtu kama Rexy nimeshafanya naye kazi chache kwa studio yangu, mtu kama Lady Jaydee nimeshafanya naye kazi chache, lakini sio kwenye misingi ya kumtoa, kwa sababu yeye tayari alikuwa ameshaanza kufanya kazi na watu wengine. Lakini JD nilishafanya naye kazi kabla hajaanza hata kurekodi kwenye maconcert. Ilikuwa tunatafuta sana vipaji vya kike, na Lady Jaydee alikuwa kama ni mmoja wa watu ambao vipaji vyake vilikuwa vimejitokeza, kwa alikuwa anaweza kaona pata nafasi ya upendeleo na kama wadogo zetu vile vile. Kwa hiyo ni the few.
Okay.
Alafu kuna bendi nimerekodi mi bendi, nimerekodi Kibinda Nkoi, nani wanaita wale walikuwa wanapiga Salentino wale. Nimerekodi Msondo, nimerekodi Sikinde, nimerekodi project za Baba na Mwana, nimerekodi album zote. Ruge alikuwa na kuna Smooth Vibe project, alileta album za taarab zilirudiwa zote za kina Shakila, kina Marehemu Shakila, wakina Priscilla, Priscilla anaitwa nani? Wengi wakina Margaret Mila marehemu sasa hivi. Nikarudia baadhi ya bendi Patrick Balisia na Afro Sabini, nyimbo zake turudia, Nyanyembe, wengi wengi bro, siwezi kwa kina Kinge, wengi bro.
Do.
Yani mimi nadhani kwanza ndivyo ulivyo, yani muziki ni wenyewe ndivyo ulivyo, yani ndio tabia yake. Kwa mfano kama mtu atamnunulia mwanamke ndege wakati yeye mwenyewe hata baiskeli hana, ni sanaa ya kufikirika. Unadhani ni mfano mdogo sana nimekupa. Huyu anamwimbia mwanamke kwanza nitakuimbia ndege, nitakununulia ndege. Je, ni kwamba anamdanganya au anamfariji? Kwa hiyo kwenye swala la producer anasema mimi mkali au ana watu wanasema yeye ni mkali, nadhani yale majigambo ni majigambo ya game, mimi nayachukulia ni kama sehemu ya sanaa yenyewe jinsi ilivyo.
Okay, hauna shida nayo.
Nothing more, nothing less.
Tuliona
Mimi sina shida nayo. Kwa mfano mimi nitakupa mfano mmoja. Mimi mtu sasa hivi anakuja anataka kujilinganisha na mimi, labda ni producer sasa hivi, mimi mkali zaidi yako. Kaambia sawa, ni kweli, kwa sababu hii ndo anajiona hivyo, ameshajiweka hivyo, labda ameshanipima akaniona, akaona kuwa yeye ni mkali zaidi yangu. Sina tatizo, lakini na mimi nitaka kujilinganisha naye, nimrudishe miaka 20 iliyopita, itakuwa ni sawa? Singekuwa namuonea.
Kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni tabia sana, yaani sanaa ndio tabia zake, na sio kwenye muziki tu, hata kwenye boxing unasikia Mandonga anakuja na anachapa na anakuja na ngumi zake kisulisuli nini, alafu kesho watu wanambomoa, lakini tuko naye na anapopigwa sisi tuko naye, hatumwachi. Kwa hiyo majigambo ndani ya sanaa it's a part of the art. Kwanza kama utaweza kujigamba, it's an art. Kama hutaweza kujigamba ni kwamba hiyo art bado hujainua. Kwa hiyo sina tatizo na mimi nadhani naweza kaingilia kwenye engo nyingine.
Okay, sawa.
Mimi nadhani ya kujitetea kama ni producer au sio producer, ningemuuliza Master J mwenyewe.
Aha. Ndio.
Lakini Master J naye mwenyewe alishawahi kutoa kauli za hivi, akagombana na watu na Alikiba, unaelewa? Alafu baadaye ikaja ni labda imepelekewa, labda Master J alikuwa amekunywa na wakawa wamemuuliza katika muda ambao ulikuwa sio sahihi, ndio? Labda hakuwa fully aware, eh? Na ukiangalia ile clip, mimi nimeiona ile clip ya Juma Nature, wewe unavyoona alikuwa kwenye hali gani?
Kwa kwenye sehemu ya starehe pale.
Ukiweza kupata tathmini ya hali iliyokuwa nayo, basi unaweza ukaitolea maamuzi kuanzia pale. Alafu yule ni mtu ambaye amefahamu nani, Juma Nature ni mtu ambaye ameshafanya kazi na Master J. Sio Smooth by Project Ruge, marehemu Ruge, Mwenyezi Mungu amrehemu, alimpeleka kule Lady Jaydee wakaimba nyimbo moja inaitwa Umuhimu Wako. Mimi ndio nilirecommend Juma Nature aende kurap pale baada ya kuwa nimeshamrekodi yeye na Mabaga Fresh Bongo Records. Wakawa sasa tunataka marehemu Ruge na Kusaga, sasa nataka tufanye project lakini tuchanganye sasa, huyu dada anaimba na rap. Mimi nimrecommend Juma Nature aliende hapo. Na Juma Nature alirekodi ile nyimbo ya nani ya Umuhimu Wako MJ Record. Sasa alirekodiwa na nani? Yeye kule ndo au katika ile mazingira aliyokuwepo yeye anaweza akaja kutuambia kuwa Master J hakuwepo, labda alirekodi aliye producer wakati ulikuwa ni mtu mwingine, yeye labda Master J tu alimamia. Kwa hiyo hii mambo si ya Juma Nature akasema hivi, hivi vitu vingine mimi kwangu naona ni vidogo sana ambavyo visiwatoe watu kwenye mstari, au wana beef labda kamkasirisha kitu, kaamua tu kusema mniaje mboga.
Sawa.